Hello guys, this is Carl. Welcome to Dar Forex Academy, and kwa siku ya leo tutaangalia double tops. Yes, what are double tops? Double top is a frequent price formation at the end of the bull market. Kwa hiyo ni pattern ambayo inajitengeneza pale tunapo expect bull market ikiwa inaisha. Inajitengeneza ambapo kuna two consecutive peaks ambazo zinagusa same resistance line, alafu tuna expect zitageuka. Baada ya ile formation kutengenezeka, tuna expect kwamba bei itashuka mpaka itapozidi neckline. Most likely ni high probability trade ikiwa ina signify reversal. Tuangalie kwenye chart inaonaje. Tunaona kwamba bei ilitoka chini ikapanda mpaka juu hapa, ikarudi chini. Iliporudi chini hapa, manake ndio imetengeneza neckline. Hapa juu kulikuwa na resistance, ndio maana ikashuka chini. Kwa hiyo ilivyopanda tena, ilipofika the same price ambayo ilifikia hapa, ikatengeneza kitu kingine kinachoitwa ikagonga tena kwenye resistance namba 2. Kwa hiyo tuna expect kwamba price itashuka zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaona hapa price imeshuka, imefika kwenye neckline yetu, bado imeendelea, imeshuka. Mara nyingi tuna expect kwamba urefu kutoka hapa kwenye resistance na support ambapo ndo neckline ilipo utakwepo, ndo wewe utapoingilia kwenye trade yako, utapo sell kwa kutumia urefu ule ule. Tutakuja kuangalia kwenye live mbele, kwenye live market tuone kwamba tunapataje. The good double top na bad double top. Tukiona hapa utaona kwamba hii mkono wa kushoto ni the good double top, kwa sababu utaona hii ilikuwa juu, hii ilikuwa chini, kwa ina signify ukichora mstari hapa ni kwamba kitu kinashuka. Lakini bad double top ni pale hii itapokuwa iko chini, hii itapokuwa juu. Kwa hiyo ni vizuri kuingia kwenye hii au zilizokuwa sawa kuliko kuja kwenye hii ya mkono wa kulia. Prerequisites ya training hii ni kwamba uwe unazijua candlestick patterns, zipo kwenye baadhi ya video zangu nyingine, na ujue jinsi ya kuchora support na resistance line. Kingine ni kwamba rules, sheria ni kwamba touches zile ziguse resistance line zote, halafu kuwe na minimum ya 5 candlestick between touches, yani kwamba iguse, sio kwamba iguse tena hapo hapo, hapana, lazima tu kuwe na candlestick katikati ambayo inatengeneza kama valley, wengine wanaweza kusema lift valley, nikisema hivyo labda utanielewa, alafu ndio iguse tena. Alafu wakati ya pili inapotengeneza kuwe na big bearish candle formation. Homework ya leo itakuwa ni identify 5 double tops on 5 different pairs. Utanitumia kwenye email yangu kama hivyo ilivyo. Kwa sasa tuende, let's go kwenye MT4 yetu tuangalie ni namna gani tunaweza tuka spot our double tops and how tunaweza tukaanza kuona ni sehemu gani za entry na ni sehemu gani za exit, na mara nyingi urefu au sehemu ya kuweka stop loss na take profit. Okay, sasa ni muda wa kuangalia our double tops. Tukiangalia siku ya leo ni tarehe 31, market bado iko live hapa inaendelea. Niko kwenye 15 minute chart na we can observe double tops kwenye any time frame. Kwa let me check, naweza nikarudi nyuma. Okay. So cha kwanza nitachofanya nitatengeneza support and resistance kwa kutumia history ya data za nyuma kidogo tu, kwa sitoenda mbali sana. Nitatoka hapa nitaanza kutengeneza support and resistance kwenda kurudi. Of course the price ambayo tunaangalia ni mbele, lakini kwa sababu sasa hivi hamna formation ya double tops nitatumia ya siku ya nyuma yake. Kwa nitaanzia hapa kwenda mbele kutengeneza support and resistance. Kwa kutokana na hii picha nitakuja kuangalia sehemu za support na resistance price ambayo imegusa sana. Nitaangalia sehemu ya kwanza, nitaona ni hapa price ilikuja ikagonga hapa, baadaye ikaja tena ikatesti hapa, ikatesti tena na huku, lakini hapa ilikuwa ime breach. Okay, nikiendelea tena naona kwamba kuna eneo tena hili hapa, moja mbili moja, okay, somewhere here, si ndio? Hapa.
Price ilikuja ili breach hapa, ikagusa hapa, ikagusa hapa, ikagusa hapa tena, ili test. Tukaangalia pia tutakuta kwamba price mwisho ikaja ikagusa hapa juu, ili test hapa, ikageuka, ikageuka, ikageuka. As we know, as we already said, tulishajua kwamba which are the good double tops. Nilionyesha mwanzoni the good double top na ubaya wake. So hizi resistance line zitatusaidia sisi kujua. Kwa kitu cha kwanza tukiangalia hapa tutaona price ilitoka chini, ika breach hapa, ikafika mpaka kwenye resistance line yetu, ikatengeneza kitu kinachoitwa neckline hapa chini, ikaja hapa juu ikagonga tena ikashuka. So our strategy inasema kwamba ukiona situation kama hii imetumia, entry point yako ni pale price itapozidi neckline. Ili tu confirm neckline ni wapi? Neckline ni hii hapa. Kwa hiyo uta measure distance kutoka hapa kwenye resistance line mpaka kwenye neckline ambayo ni support, si ndio? Then baadaye utakuja ku enter, lakini don't enter here price itapokuwa ime breach, lakini enter pale price itaporudi, kwa sababu unasema price ita retrace tena kwenye eneo hili. Kwa badala ya kuingia hapa, price umeona ilirudi ikapitiliza juu. So eneo zuri la kuingilia ni wapi? Ni hapa. So utachukua dimension urefu kutoka hapa mpaka hapo. Hapo tunaona ni kama tuseme ni almost kama 30 pips. Kwa tutachukua hapa tuta count 30 pips, si ndio? Okay, tutaona 30 pips zetu ziko wapi? Okay, ziko around here. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa take profit yetu. Kwa take profit yetu tutaweka somewhere around hapo, si ndio? Kwa take profit yetu tutaweka somewhere around hapo. Tunaona of course ni kweli baada ya double top kutengenezeka ni formation ya reversal, ika retrace back ikaondoka. Lakini kama ukiangalia pia kwa wale ambao wanasema kuna wamesoma naked trader, naked forex, higher probabilities, hii hapa pia ni indication ya kitu kinachoitwa the last kiss, kwamba ilikuja ikakisa hapa ikaja ika last kiss, alafu ilivyoondoka ikawa imeondoka. So huo ni mfano. As tukiangalia mbele, baada ya kuchukua zile zetu price ikawa imekuja imebadilika imeondoka. Sasa popote pale unapoona double tops ni nzuri sana kwenye trading, na actually inatuguarantee sisi profit, kwa sababu the double tops ina signify reversal. Ukitaka ujue, ukiwa unashindwa, unaweza ukasema double top pia ni kama hapa napochora ni M, wengine wanapenda kusema M na W, manake ni double tops na double bottom. Sasa na hii utafanya strategy hivyo hivyo. Sasa entry point ni wapi? Entry point ni pale second leg inavyoform, lakini tunategemea kwamba ikisha form second leg, unaona kama hapa hapa, wengine anakuaga mapema sana, anaweza akifika tu hapa, si ndio? So wengine tu akifika kwenye formation ya second leg waga wanaingia. So ili wengine wakitaka kujua kwamba wanaingia au waingii formation ya second leg inayofanya, waga wanatumia indicators kuangalia kwamba wapi ni entry point zao. Kwa mfano kama mimi huaga pia napendelea pia kutumia indicator ya TDI. Kama hapa tunavyoona kuna ka M formation ndogo kalikuwa kamejitengeneza, na hapa ilipokuwa inaanza kushuka ikanionyesha kabisa inashuka, na hii ikawa pia inashuka, kwa hiyo zikaendelea mpaka huko chini. Lakini price hapa ilipoanza kugeuka, utaona kwamba na TDI yangu ikaja ikawa ina cross signal line yangu inaonyesha kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia indicators as sources za kukuonyesha wewe ni sehemu gani ziwe entry point zako na sehemu gani ziwe exit point yako. So the special, that's how we trade the double tops kwa urahisi tu, even though kuna mambo mengine ambayo bado sijayaongelea, nitaongelea kwenye training nyingine, lakini hii ni namna moja au nyingine ya kutrade double tops. So It is very important kwa wewe kabla huja trade double tops uelewe the candlestick patterns. Nishakufundisha huko nyuma jinsi ya reversal, maana candlestick pattern huwaga zinaonyesha pale reversal inapotokea. Kama hapa kabisa, mtu ambaye anajua pattern zile angejua kwamba reversal hapa ingetokea ambayo ime retrace mpaka huku juu, na hapa pia tulipogusa kwenye hii line angejua kwamba price ingeendelea kwenda chini. Kwa hiyo it's important kujua support na resistance line ambayo nilifundisha, morning star, evening star, tweezer tops, tweezer bottoms, bullish pin, bearish pin na mambo kama hayo. Lakini pia uelewa wa support and resistance is very important for you to understand hizi concept unazoziangalia ili zikusaidie wewe kutrade double tops na double bottoms. Lakini pia unaweza ukatumia indicator. Angalia link hapo chini. Pia unaweza ukatumia hiyo link hapo chini kwenda kupata indicator, free indicator ambapo itakuwa iko live pale tu formation ya double top inapotengenezeka itakuwa inakuonekana. Maana yake utakuja insert, utakuja kwenye ile indicator yako, kama ni custom utakuja kuiangalia, utaisearch ni kwamba ni indicator gani, then utaiweka. Kama hapa mimi ni FXPT. Tunaona kama huku mwishoni kwenye hii hapa imeshatengenezeka kwamba hapa chini na huku juu kwamba expectation kwamba ndio zinapokuja kuform. Kwa hiyo hiyo ndio itasignify, itakuwa saidia na wewe rahisi kujua double top na double bottom. Kwa hiyo yenyewe itakuwa ina pick sehemu mbili haya ambazo zimegonga ili wewe ufanye kupata kuzitambua. Thank you for this, kwa kusikiliza our session. It's me again Carl, and this is Dar Forex Academy. Asante sana.